Uwe na moyo wa kuchangamka, uwe na moyo wa kufurahi. Ni ujumbe wetu leo. Tunapaswa kufurahi na kuchangamka. Bwana asifiwe. Kitabu cha Utangulizi ni Wafilipi 4 na mstari wa 4, ni neno fupi. Huo mstari wa 4 wa Filipi 4 na mstari wa 4. Kama umefika unaweza kusoma. Wafilipi 4.
Wafilipi 4 mstari wa 4 tasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Amen. Furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Huyu ni Mtume Paulo anawaambia Wafilipi, anawaandikia waraka, anawaandikia barua. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Bwana asifiwe. Ni neno rahisi linalosema ufurahi, lakini neno hili lina maana kubwa. Kufurahi ni neno dogo, lakini lina maana kubwa. Na kama lisingekuwa na maana, angeandika vitu vingine ili angeliweka pembeni. Lakini neno hili lina faida kubwa, lina kazi kubwa. Ndio maana nasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili mtu afurahi itategemea kule kwenye moyo kuna nini. Huwezi kufurahi tu kama kwenye moyo hakujakaa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kwenye moyo hakujakaa vizuri, huwezi kufurahi. Katika Mithali ile sura ya 4 mstari wa 23 anasema, linda sana moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Kwa nini? Huko kwenye moyo ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Unavyomwona mtu vile alivyo inategemea moyo wa ndani ukoje. Unaweza ukapita mahali unakutana na mtu anakuuliza unaumwa, halafu wewe huumwi, ila unaulizwa unaumwa. Kwa nini? Kule kwenye chemichemi ya moyo kumeharibiwa, kumevurugwa kwenye moyo. Sasa usalama wa mtu hauko kwenye viungo vingine, inategemea moyo umekaaje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usalama wa moyo wa mtu ndilo jambo la msingi mno. Anasema ulinde sana huo moyo, kwa sababu moyo wa mtu ndio unaosababisha mtu akafurahi. Kama moyo haujalindwa, huyu mtu hana furaha, huyu mtu hana amani, hawezi kuchangamka. Kwa nini? Kule kwenye moyo kumejaa vitu vingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa yako matokeo ambayo kama mtu hajaulinda moyo yanaweza kutokea. Kwa nini? Ameruhusu moyo ujawe na vitu vingine. Usipoulinda moyo, unaweza ukajikuta una hasira ambazo hata hazina mpangilio.
Kwa nini? Umeshaacha nafasi kwenye moyo wako, hujaweka ulinzi wa kutosha. Unafoka bila sababu, unazungumza bila sababu. Kwa nini? Kule kwenye moyo umeacha nafasi. Lakini anasema ulinde moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Uharibifu wote unaotokea kwa binadamu huwa unaanzia kwenye moyo. Chanzo ni moyo wa mtu. Ule moyo unakubaliana na mazingira, unakubali. Sasa usipolinda moyo, yako madhara unaweza kuyapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sogea mbele kidogo, Mithali 17:22.
Mithali 17 mstari wa 22 nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Amen. Moyo uliochangamka ni dawa. Ni dawa ya nini? Ya magonjwa. Kuna magonjwa ambayo watu wanaumwa kwa sababu ameruhusu moyo kuto kuchangamka. Unaumwa kwa sababu ya msongo wa mawazo. Unaumwa kwa sababu kule ndani hakuna furaha, hakuna amani. Kuna magonjwa unayapata. Sasa unashangaa wanakuambia huyu hapa msimsemeshe semeshe, msimkorofishe. Mkimkorofisha presha zitapanda. Manake kule kwenye moyo alishaacha nafasi wakaingia wadudu. Mkimkwaza tu presha juu. Kwa nini? Alisharuhusu moyo uvamiwe. Lakini anasema moyo uliochangamka ni dawa. Moyo uliochangamka ni dawa. Vile unavyomuona mtu sura yake inaashiria kule ndani moyo wake umekaaje. Kinachokasirika kwenye sura ya mtu sio sura hii, ni mawasiliano kutoka kwenye moyo. Halafu ile mishipa inaonyesha kile kilichoko kwenye moyo. Unashangaa mtu ndita zimejikunja usoni. Kilichojikunja sio sura, moyo ndani umeshaumizwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio maana anasema uulinde huo moyo, umebeba kila kitu. Moyo ukiharibika, ndio maana mtu anaweza kufanya mauaji kwa sababu ya moyo. Maamuzi yote yanatoka ndani kwenye moyo. Kile unachokifanya kinaanzia kwenye moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Moyo ukiharibika, ukaruhusu moyo uharibike, madhara ni makubwa. Kamsikia mwingine anazungumza kwa ujasiri, anasema anajidai, ananikomoa, tutaona, tutaona. Sasa huyu ni mwanamke amesikia mwanamume wake hajatulia, halafu anaongea mbele za watu, anasema anajidai, ananikomoa, tutaona. Na yeye anaingia kwenye nini? Kwenye mashindano. Nini tatizo? Ameruhusu moyo wake, hajaulinda. Sasa unapotumbukia na wewe, madhara yake yanayokuja sasa, wote mtaondoka, mtaacha familia. Kumbe wewe ulitakiwa kulinda moyo, moyo wako uwe salama, usiende kwa kushindana na mtu. Huo moyo ni wa kwako wewe, mwenye kupata madhara ni wewe. Ndio anasema moyo uliochangamka, moyo wenye kufurahi ni dawa. Kwa nini ni dawa? Mtu anayenuna mara kwa mara anaizoesha sura yake, anaifanyisha mazoezi ya kuzeeka mapema. Bwana asifiwe. Unapofanya mazoezi ya Ndita mara kwa mara huchangamki, maanake kuna ndita zitazoea kukaa tu huko usoni. Kwa hiyo utazeeka kabla ya miaka yako. Kuna mtu hata ungemchekesha hacheki, hata ungemfurahisha hafurahi. Sasa unafanya mazoezi ya uzee, unazeeka mapema. Lakini si tu kuzeeka, kuna vitu kwenye moyo, kwenye mwili wako vinaleta shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kadiri ambavyo moyo unauacha ubaki wazi, ndivyo ambavyo unaruhusu vitu vingi vikae kwenye moyo, na vikikaa kwenye moyo vinatengeneza kitu wanaita nini? Msongo wa mawazo. Unakuwa na mawazo mengi hayana majibu. Sasa yale mawazo yanapokuwa mengi, ile nyongo ndani ya mtu inaanza kutema sumu. Sumu zinadondoka kule ndani. Zinapodondoka zile sumu, wakati mwingine hatuwezi kuona unaumwa, lakini unapunguza miaka ya kuishi. Unafika miaka 60, miaka 50 na kitu, halafu una huumwi, halafu unakufa ghafla. Watu wanaanza kujiuliza, huyu amerogwa. Hapana, ukurogwa. Uliruhusu sumu mwilini ziwe zinadondoka bila mpangilio. Ndio wanasema moyo uliochangamka ni dawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hivi ninavyosema, uwe unajifunza kufurahi, uwe unajifunza kuchangamka. Madhara ni ya kwako. Jifunze kuchangamka. Kwa nini? Unapokuwa umechangamka, wewe utakuwa mtumishi mzuri. Huwezi kuwa mtumishi mzuri umenuna kila wakati. Unatumikaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikasema uwe na moyo wa kuchangamka. Usiruhusu vitu vikae kwenye moyo. Usiruhusu. Hata wangetuwekea masharti tutashindwa. Kama tusikusemeshe. Tukikusemesha unakuazika. Jamani, huyu mnapoongea naye muwe makini. Hatutaweza. Tutajitahidi siku ya kwanza na ya pili, lakini ya tatu tutasema tu. Utashangaa tunaanza kupiga piga miguu. Lakini umeruhusu uchungu kwenye moyo. Huna furaha, huna amani. Bwana asifiwe. Hebu fungua kitabu cha Nehemia. Nehemia sura ya 8 mstari wa 8, mstari wa 8 mpaka wa 12.
Nitasoma katika jina la Bwana. Nehemia 8 mstari wa 8 mpaka 12.
Amen.
Nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa, Naye Nehemia ndiye aliyekuwa Tirshatha, na Ezra kuhani mwandishi, na Walawi waliwafundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie. Maana watu wote wakililia walipoyasikia maneno ya Torati. Kisha akawaambia, enendeni zenu mule kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yenye takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Hivyo Walawi wakawatuliza watu wote, wakasema, nyamazeni, kwa maana siku hii ni takatifu, wala msihuzunike. Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa na kuwapelekea watu sehemu na kufanya furaha nyingi, kwa sababu Walikuwa wameyafahamu maneno yale waliohubiriwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona hapa Nehemia anachokizungumza wakati anafundisha, anasema watu wakayaelewa yale waliofundishwa, lakini si kuelewa tu. Unapofundishwa na ukaelewa, lazima uchanganye na furaha ndani. Ile furaha ndiyo inayokupeleka kutenda. Kama hukulifurahia jambo, huwezi kulifanya. Bwana asifiwe. Utafanya tu ili mradi umefanya, lakini unatakiwa furaha ya ndani iwemo. Anasema hawa watu walipofundishwa wakaelewa, halafu wakala wakanywa wakafurahi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaposikia Kiswahili kinasema kula na kunywa, unatafsiri nini? Maana hapo palikuwa na chakula kizuri, palikuwa na vinywaji vizuri. Hakuna kula na kunywa kwa umepika tu nguniani ukanywa maji, hapo hujala hujanywa. Kula na kunywa hakuko hivyo. Sasa hebu angalia tofauti hii jamani. Unakula chakula na maji tu, halafu unaongeza hasira, unaongeza huzuni, utakuwa mtu wa namna gani? Yaani umekula vibaya, umekunywa maji, halafu hujachangamka, unakuwa mtu wa namna gani? Ndio maana kuna mtu mkisimama naye, yaani mkisimama pamoja hivi, mlizaliwa pamoja, lakini ukimwangalia muonekano, ngozi yake tu ni babu. Kwa nini? Kwanza anaishi vibaya, lakini hajawahi kufurahi. Anaposema moyo uliochangamka ni dawa, huyu dawa anaipata wapi? Kwa sababu kwenye chakula imeshindikana, chakula anachokula hakiwezi kumsaidia. Si unaelewa kuna chakula tunakula ili tusogeze miaka ya kuishi.
Amina.
Ndio. Si kila chakula ni chakula, kingine utunze uhai, usife leo, ule usife. Halafu umekula ili usife, umekasirika. Tunakukuta wewe mtu wa aina gani? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa lazima ujifunze kufurahi. Ndio maana akasema furahini katika Bwana. Maana mtu aliyeokoka ajifunze kufurahi. Jifunze kuchangamka. Jifunze. Nalo ni somo. Jifunze kuchangamka. Vinginevyo unakufa mapema. Na si tu kufa mapema, na jehanamu utaenda. Sasa mchungaji, kwani kukasirika ni dhambi? Kuna kukasirika bila mpangilio. Umekwazika leo mpaka mwezi ujao, unaendaje mbinguni? Umenuna tu mpaka wiki ya pili, mbingu ipi unaenda? Ndio maana akasema furahini siku zote. Ufurahi. Mbinguni hawaendi wenye vinyongo, wenye uchungu moyoni. Ndio maana anasema tutakapomwona mawinguni tutafurahi, tutashangilia. Utashangiliaje sasa wewe? Umenuna tu, umenuna. Ukimwona kweli utachangamka. Ndio utaanza kufanya mazoezi. Hamna. Kuna vitu vingine ni vidogo lakini vinakukosesha na Mungu. Mbingu huwezi kuziona. Unaishi tu kama mwanajeshi. Na wenyewe wanajifunza kutabasamu wakati mwingine hata kama ni wanatisha. Lakini jifunze kuwa na sura ya kuchangamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiingia tu hapo ndani ni hatari. Kwa nini? Wewe ni yaani ukikaa umekaa kama kisiki. Kama watoto walikuwa wanaangalia TV wanazima. Amekuja. Wote jikoni. Kama ni mama, watoto wanajificha kila mtu sehemu yake.
Kwa nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze kufurahi, jifunze kuchangamka. Ujifunze. Moyo uliochangamka ni dawa. Sio makunyanzi usoni kwa sababu muda wote unanuna. Miaka yako bado, lakini makunyanzi yamezidi. Huchangamki, hufurahi. Hata wakikuchekesha unachekea ndani. Unachekeaje ndani badala ya kutoa sauti? Toa sauti ufurahi, kuna vitu vinaongezeka kwenye maisha yako. Hey, umenuna tu. Ndio utakatifu? Hapana, asingesema furahini. Yaani kila kitu ambacho Mungu amekiumba kwa binadamu kina sababu kubwa. Unapocheka kuna vitu vinaongezeka kwenye maisha yako. Unafanya mishipa isikakamae. Sio ucheke ndugu yangu. Upo upo tu. Wakikuchekesha, wakikufurahisha. Hapana. Anasema moyo uliochangamka, uwe na moyo wa kuchangamka. Sasa hata ukisema utakuwa unanuna huku duniani, sasa lini utachangamka? Lini kutakuwa na unafuu? Eti watumishi, lini kuna unafuu? Lini? Huku ni duniani. Tena hatuko karibu na mbinguni. Huku ni duniani, sayari ya ngapi? Ya tatu. Labda tungekuwa tunaishi ile sayari ya mwezini kule, labda tungekuwa karibu na mbinguni. Huku tuko mbali katika ulimwengu wa mwili, lakini ulimwengu wa roho ni karibu. Lakini ulimwengu wa mwili tuko mbali mno na mbinguni. Sasa huku uko mbali, yataisha lini? Hayaishi. Ukilimaliza leo lingine lipo. Niliongea juzi nikasema hata ungekuwa na shida na milioni unajitapa unasema mwe leo ningepata milioni shida zangu zote zitaisha. Milioni hii hapa. Ukipata milioni unasema mwe zingekuwa tatu. Duniani huko hayaishi. Hayaishi. Wewe ongozana na mtu atangulie mbele, alafu mnatembea ghafla akaona shilingi 10,000 chini. Mwambie tugawane. Mwambie tugawane ile 10,000. Wewe ina kazi hela uliiona? Hakuiona, ila nakwambia ina kazi. Yaani mko wawili tu, hataki mgawane paso paso, labda nikupe buku. Wewe ndugu, si tuko wote na wewe haikuwa kwenye hesabu? Si tugawane tu 5,000 5,000? Akwambia hii hela ina kazi. Kwani uliweka pale? Sasa huku ni duniani, hayaishagi ndugu. Hayaishi. Ndio maana Yesu akasema jipeni moyo, hata kama yanachoma wewe changamkaga tu. Hakuna namna.
Amina.
Hakuna namna. Hey, hakuna namna. Hata kama ni miti if changamkaga tu. Jifunzage tu kuchangamka, uongeze siku za kuishi. Vinginevyo utajimaliza mwenyewe. Utajimaliza, unashangaa kila mtaa unapopita wanakuuliza, mwe unaumwa? Unaumwa. Sasa hujawahi kuumwa, ila sura yako inatafsiri kwamba unaumwa. Kwa nini? Dawa imekosekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze kufurahi. Zaburi ya 5 mstari wa 11 anasemaje?
Zaburi 5 mstari wa 11, nitasoma katika jina la Bwana.
Ndiyo. Amen.
Nao wote Wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe unawahifadhi walipendao jina lako, watakufurahia.
Bwana asifiwe. Kumbe Mungu anatuhifadhi. Yaani tunapomkimbilia tunahifadhiwa na yeye. Na yeye ndo anakuwa sababu ya sisi kufurahi. Kwa nini anatuhifadhi? Sasa umehifadhiwa na Mungu afu hufurahi? Haufurahi. Unataka kuhifadhiwe na nani? Nani akuhifadhi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka Mungu anatulinda na mengi mno. Tungeyakumbuka tu hayo tungepaswa kufurahi sana tu. Juzi narudi natoka mjini kakuta gari moja ilikuwa inashuka ule mteremko pale. Sasa inaelekea hapo huku karibu na daraja la treni hapo upande wa kushoto. Kuna watu wamejenga nyumba pale. Pale hapo ukinipa kiwanja bure sichukui, sijengi pale. Watu wamejenga pale. Sasa bahati nzuri ile lori kabla halijafika kwenye kanjia kanakoingia, yule dereva sio alikuwa mwenyeji, alielewa, akaona kwenda kule ambapo linamvutia. Haitawezekana. Kabla kale kanjia akalikatisha likapanda mlimani. Kwa tela la nyuma limelala, afu kibini yake imekaa imetazama mlimani. Alipokuwa anashuka ni kule korongoni. Alikuwa anaenda korongoni kwenye nyumba za watu kule. Angewakuta singekuwaje. Sasa mtu kama yule akitoka hapo yuko salama. Ana sababu ya kukasirika? Hana sababu. Kuna vitu Mungu anakufanyia vikubwa havijawahi kukuburudisha hata uchangamki. Wenzako hivyo hawajavipata ndugu. Eti hawana hivyo, lakini bado mwe jamani, wewe sura yako kila siku ya msiba. Kuna wakati wa kuchangamka, kuna wakati wa kufurahi. Upo wakati wa kufurahi. Soma tena Zaburi hiyo hiyo 43 mstari wa 4. Mstari wa 4.
Tutasoma katika jina la Bwana. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu, Mungu wangu. Amen.
Atakwenda madhabahuni pa Mungu aliye furaha yake. Sisi furaha yetu huwa haitokanagi na vitu, kwa sababu kama ni vitu sisi ni wahitaji tu. Bwana asifiwe. Kama furaha ingekuwa inapatikana kwenye vitu, sisi wote ni wahitaji. Hata hao unaowadhania wana vitu na wao ni wahitaji. Kwa furaha ya mtu haitokani na wingi wa vitu alivyo navyo, inatokana na vile Mungu ameweka burudiko ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wana fedha nyingi lakini wanashinda huko Ulaya, mara kubadilisha damu, mara si figo zimekaaje, ila fedha anayo. Furaha ya mtu haiko kwenye wingi wa vitu. Hata hicho unachokitafuta kwamba nikikipata ndipo nitakapokuwa na furaha, hapana, hutafurahi. Kwa nini? Furaha haiko kwenye fedha, haiko huko. Tunakimbizana kutafuta maisha, tunafikiri furaha iko kwenye fedha. Hamna, haiko hivyo. Fuatilia vizuri utaelewa. Yako magonjwa ambayo ni ya matajiri, yako magonjwa ya masikini, kama una habari. Kwa unapotafuta utajiri, kumbuka kuna magonjwa pia unayatafuta. Hey.
Amina.
Kwani ni uongo? Unapotafuta hela ziwe nyingi, kuna ugonjwa unautafuta. Na masikini naye na ya kwake hivyo hivyo. Ila magonjwa ya masikini ni mepesi, sema tu anakosaga tiba.
Masikini haumwi ugonjwa mkubwa, ila tu anakuwa hana tiba, hana dawa. Kwa unapotafuta fedha nyingi, maana yake jiandaage pia kuhudumia, kutibu magonjwa makubwa makubwa. Ulisikia wapi masikini anaenda kubadilishwa figo Ulaya? Figo. Kwanza wagonjwa wa figo wengi ni matajiri. Zinafeli kwa sababu msongo wa mawazo. Ana vitu vingi amevibeba. Unapotafuta hela, maana ujiandae pia. Asisemi msitafute, muwe nazo. Unaweza kusema sasa mchungaji tusitafute hela, tafutaga tu. Ila nachokuambia furaha ya mtu haiko kwenye vitu, ila inatokana na Mungu mwenyewe.
Amen. Amina.
Mungu akujaze furaha inayotoka kwake. Hiyo furaha ikikaa ndani, hata ungekula vibaya, hata ungefanyaje, bado tutaona mwe unajisikia vizuri vizuri. Kuna andiko moja kwenye Biblia ni gumu, linasema ni afadhali kula chakula cha mboga mboga kuliko fahali au ng'ombe aliyenona pamoja na kukaa na mwanamke mkorofi. Hata angepika, hata angetengeneza, kama ni mkorofi, afadhali tu ule mboga ya majani. Ni Biblia.
Ni sahihi
Anasema tena ni afadhali ukaishi pembe ya dunia au darini kabisa ujifichage. Sasa furaha haitengenezwi na vyakula vizuri. Hata ungetengeneza kikawepo chakula kizuri, kama amani ya Kristo haimo ndani, hicho chakula kitakuua. Kinakuua tu kabla wakati. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ni kweli chakula ni kizuri, maisha ni mazuri, lakini yamejaa masimango. Unakula na kupiga piga begani kama ndo mume au mwanamke. Kula switi wangu, kwenu vilikuwepo. Kula unenepe. Anakupiga piga begani. Kula bebi wangu, kwenu vilikuwepo kama hivi. Ndio maana Biblia inasema heri kula mboga mboga, ni nafuu. Nyie msiwaone wenye vitu kwamba ndo wana amani. Haiko hivyo. Sio hivyo. Yaani wewe unayetembea kwa mguu unaweza ukashangaa unaishi vizuri kwa amani. Amani yako ulionayo ni kubwa mno, ina faida kubwa. Unakaa kwa mwanaume mwenye hela, lakini una kibarua cha kukusanya funza kila siku, ndio hela zinaingia. Fanya utani na hela. Hela zina safari, ni safari ndefu.
kabisa.
Kuna mwingine akaolewa na mwanamke, kumbe akaolewa na mwanaume, kumbe yule baba hapa kichwani ana kidonda, ila muda wote anavaa kofia, na hilo ni kidonda linatoa funza kila wakati, na huyo baba ananuka, kidonda kipona, lakini kile kidonda ndo hela zinaingia. Sawa, una hela lakini ukilala kitandani kule ni uvundo. Hela zisikiaje tu. Amani haiko kwenye fedha, haiko huko. Kama utakuwa nazo, mwambie Mungu akupe amani inayotoka kwake. Uwe na hela lakini una amani inayotoka kwa Mungu. Haitoshelezi fedha, haitatosheleza, haitatosheleza. Mungu akupe moyo wa furaha, moyo wa amani. Andiko la mwisho, Zaburi ya 100 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
Nasoma katika jina la Bwana, Zaburi 100 mstari wa kwanza mpaka 5.
Amen.
Mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, na rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Rehe. Mshukuruni Bwana nyuani mwake. Sisi kazi yetu ni kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Ni kumshukuru Mungu. Anasema mfanyeni Bwana shangwe. Tumwambie Mungu asante. Rehema zake zinadumu vizazi hata vizazi. Yeye ndiye anayetufanyia furaha, anaweka amani kwenye moyo wa mtu. Ili uwe na amani, unamhitaji Mungu akae ndani. Hauhitaji vitu, hauhitaji vitu. Vitu na vitafuta vinaweza vikawa ni kisu cha kukumaliza. Usipochanganya na Mungu, ukitafuta vitu vinakumaliza. Lakini Mungu awe ni furaha yako, afanyike furaha yako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.